Mrembo Wema Sepetu amezungumza kwa mara ya kwanza tangu kwa yale maswaibu ambayo yalitokea siku ya jana. Sidhani kama inastahili kuitwa maswaibu, bali naweza nikasema kilichotokea ni kitu ambacho ni controversy. Ilikuwa ni siku ya birthday ambapo mama yake Wema Sepetu alieleza hadharani kabisa mbele ya jukwaa baada ya kupewa maiki, akaeleza ni kwa sababu gani na namna ambavyo anakereka na kukasilishwa na dharau wanaonyeshwa na binti yake kwa kuto kuja kumtambulisha mpenzi wake ambaye kila siku wanashinda wanapostiana mitandaoni. Watu wanawafahamu kwenye mitandao kwamba wao ni wapenzi, lakini kwa mama mpaka sasa bado hawajajitambulisha. Ni watu wengi ambao walikuja wakazungumza kwa namna tofauti tofauti. Kuna ambao walikuja wakamsapoti Wema Sepetu na kusema alichokifanya mama ni kama amemwonea binti yake Wema Sepetu kumwambia hadharani. Gigy Money alisema yeye kwa upande wake kwamba kuna muda ambao wao kama masuperstar, kuna muda wanakuwa wako depressed, wanakuwa na vitu vingi sana kichwani, kuna muda wanahitaji furaha pia kwa sababu wao ni watu ambao wanafurahisha watu muda wote, ila kwa kile ambacho mama yake Wema Sepetu alimfanyia ni kama alimuonea, ilitakiwa amwite pembeni. Ndivyo ambavyo ulikuwa ni mtazamo wa Gigy Money. Nakumbuka alikuwa ameenda kwenye Insta Live na kuzungumza vitu vingi kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea pale kwenye birthday party ya Wema Sepetu, ambapo mama yake alizungumza vitu vile ambavyo vilitokea na kusababisha video yake kwenda viral sana kwa kuzungumzwa kwa vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vimezungumzwa kwenye birthday party ya Wema Sepetu. Kulikuwa kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa wamehudhuria kwenye ile birthday party na kuna upendo wa nguvu ulionekana. Tuliona kama Nandy na Ruby walikuwa pamoja wakiimba, tuliona Hamisa Mobetto alikuwepo pale, walikuwepo masuperstar wengi sana, Haji Manara na wengine wengi. Lakini baada ya hii video kwenda viral na watu kuzungumza, naona kwenye mitandao comments zimekuwa nyingi sana. Mange Kimambi kama kawaida yake, ambaye ndiye binti ambaye anatambulika kuwa alimtambulisha Wema Sepetu kwenye tasnia hii ambayo Wema Sepetu imemtoa na kumkuza. Wema Sepetu alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2006 na moja ya watu ambao walichangia Wema Sepetu kuingia kwenye Miss Tanzania hapa nyumbani ni Mange Kimambi. Mange Kimambi ndio anadai yeye aliyempeleka binti huyo kwenye mashindano ya Miss Tanzania na ndiye aliyemshawishi mama yake Wema Sepetu. Though mama yake Wema Sepetu alikuwa hahitaji kabisa binti yake kuingia kwenye masuala ya Miss Tanzania na vitu vya namna hiyo, kwa sababu alikuwa hahitaji binti yake kuwa exposed kwenye mitandao na sehemu tofauti tofauti. Though kipindi hicho kulikuwa hamna mitandao, lakini alikuwa hatamani mtoto wake kuingia kwenye pressure ile ya superstar na vitu vya namna hiyo. Lakini baada ya mambo kuwa mengi kwenye mitandao, watu wamezungumza kwenye mitandao, watu wameposti sana, watu wametafsiri vitu tofauti tofauti, comments zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akawa anangoja kusikia kutoka kwa Wema Sepetu yeye atazungumza kitu gani, ni namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho alikuwa amekifanya mama yake, kumwambia hadharani kwamba wanachokifanya yeye na Whozu ni kumkosea adabu kwa kutotambulishana kwa mama yao, though wanatambulika kwenye mitandao mpaka kwenye birthday party boyfriend ameweza kufika, lakini mama Wema hatambui wala hamfahamu boyfriend huyo officially. Wamekuwa wakimuona tu kwenye mitandao akisikia kwamba ana hang out na binti yake, lakini Wema Sepetu naye amezungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nitakusomea ambacho alikiandika, na hapa alikuwa ameambatanisha na picha akiwa amependeza kweli kweli, amepiga makeup nzuri, kavaa wigi nzuri, huku mdomoni kwake akiwa ameng'ata ua jeusi. Hili ni ua rose lenye rangi nyeusi, na picha yake ilikuwa inang'ara kweli kweli, picha nzuri ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa katika ubora wake. Nitasoma alichokuwa amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya wafuasi milioni 10.9. Kwa hiyo unaweza kufahamu kwamba Wema Sepetu sio superstar mdogo mdogo, ni superstar mkubwa sana kwa nchi yetu, si ya Tanzania, ni moja ya, by the way, sio kwa Tanzania tu, ni kwa Afrika Mashariki naweza nikasema tunamtambua Wema Sepetu kama superstar mkubwa sana. It's like ambavyo tunaona kina Kim Kardashian na mambo ya namna hiyo. Wema Sepetu ni superstar ambaye hajawahi kutoka kwenye chat toka ameingia. Yaani Wema Sepetu ni kama kina Diamond Platnumz. By the way, Diamond Platnumz mwenyewe amemkuta Wema Sepetu. Wema Sepetu waga siku zote yuko pale pale, ni kama ambavyo yeye mwenyewe anajiita Endless Fame. Ameandika kwenye ukurasa wake hivi, na nukuu alichoandika: nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana. Lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana katika siku yangu ya birthday yangu. Ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday part of my life. Nahisi sitokuja fanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Acha tu niseme alhamdulillah. Had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Ndicho alichoandika Wema Sepetu. Sasa baada ya kuona hiki alichoandika Wema Sepetu kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikaona ni vyema kama na wewe nitakushirikisha na wewe unipe mawazo yako kwa hiki ambacho kimetokea, na utakuwa umeshakutana na video tofauti tofauti na mambo tofauti tofauti ikiwa anazungumzia hiki ambacho kilitokea kwenye birthday party ya Wema, mama yake kuzungumza hadharani. By the way, mimi pia ni moja ya watu ambao baba yangu alishawahi kuniambia kwamba sitotamani kusikia unaishi na mwanamke bila mimi kuwa na taarifa, bila familia kuwa na taarifa, yani kuchukuana tu kuvutana. Mimi mzee wangu aliwahi kuniambia hivyo. Nini maoni yako yatakuwa hapa kuhusiana na hiki ambacho mama yake Wema alimwambia? And by the way, Wema pia amekuja kuzungumza na kusema imebidi akitoe hichi kilichokuwa kwenye moyo wake, kimekuwa kikimuumiza, na amesema iwapo angeendelea kukaa nacho basi tungekuwa tumeelekea kumpoteza Wema Sepetu. Nitasoma baadhi ya comment kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamecomment kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza vitu tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho Wema Sepetu amekizungumza na mitizamo yao ikoje na vile ambavyo wao wanaona ni sawa au si sawa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Huyu anaitwa Diane Caustic. Yeye amemwambia hivi Wema, amesema you just love attention baby girl. No need for all of this. Your mom is right and she want the best for you. Period. Huyu anamkumbusha Wema kwamba alichokifanya bi mkubwa ni sahihi sana, afu na anamwambia kwamba Wema anapenda attention. Kwa hiyo hakukuwa na maana yoyote ya Wema Sepetu kuchapisha picha hii na kuandika maneno hayo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyo anaitwa Diane Caustic, ndicho alichoandika hapa kwenye huu ukurasa wa Wema Sepetu. Lakini ukiendelea mbele zaidi hapa unakutana na comment ya mtu mwingine ambayo anasema the truth always hurts. Na the only person in this world who want the best for you is your mom only. Huyu anamkumbusha Wema kwamba ukweli siku zote unauma na anayekutakia mambo mazuri siku zote katika haya maisha ni mama yako pekee. Huyu mwingine anaitwa Saliered. Yeye anasema hivi, kwangu mimi Mama Wema amefanya kitu kizuri sana. Huyu ndivyo alivyoandika. Ukishuka chini hapa, huyu anajiita Udaku Trend amesema kwa hiyo sisi ndugu zake Whozu unatuambia nini kabla hatujatoka kwenye kikao cha mwisho usiku huu? Tukiendelea mbele zaidi hapa tunakutana na comment ya Tumawila. Yeye anasema hivi, mama ilibidi akustili mwanae na si kukudhalilisha hata kama anaona unamkwaza. Sasa aliposema hadharani umebadilika anavyotaka yeye au Whozu kaja jitambulisha, pole dia. Sasa ukafanyaje? Ndio mama huyo. Mwingine huyu anamwambia Wema, anasema ila alichosema mama ni kweli na kizingatie, hakuna rafiki na msema kweli kama mama yako. Oh, Wema Sepetu. Ukiendelea mbele zaidi kuna huyu mwingine anasema it was all well because hata mama asingetoa lililo kifuani kwake, angebaki na fundo moyoni mwake. All in all, tuchukue tufanyie kazi. Part of that God in heaven. Mama Mungu aendelee kumtunza. Wengi wamezungumza namna yao, na ukipitia comment nyingi hapa kuna wanaoona mama alichokifanya ni kitu sahihi, kuna ambao wanaona alichokifanya Wema Sepetu ni kitu sahihi. Natamani kusikia maoni yako wewe, ni kitu gani ambacho unahisi ni sahihi? Je, alichokifanya mama ilistahili amfanyie binti yake pale? Nini maoni yako ambao unataka kutuambia hapa? Mimi naitwa John Mwonga na hii ni Machinga TV. Cha msingi husahau kusubscribe, kulike pamoja na kuwakaribisha wenzio kuja kutazama video hii. I go by the name JD.